Mheshimiwa Kasinge, jiandae Naibu Waziri Mifugo.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Nianze tu kwa kuwakumbusha kwamba ambayo leo tunaita wilaya ya Kilwa ni dola ambayo ilikuwepo tangu karne moja, wakati wa dola ya Azania iliyokuwa inaundwa na miji mikubwa ya Rufiji ya wakati huo na ya Kilwa wakati huo. Lakini Kilwa hii ndio dola ambayo ilitangamaa karne ya 11 mpaka 15 ikiwa imeweza kujitengenezea fedha zake zenyewe. Mwanahistoria maarufu kutoka Morocco Ibn Battuta anaandika baada ya kuzuru Kilwa akisema kwamba nimetembea katika pwani ya Afrika Mashariki na Kati, sijapata kuona mji uliojengeka wenye dola kamili, wenye ustawi, wenye ustaarabu kama Kilwa. Mheshimiwa Naibu Spika, historia inatupeleka katika kupanda na kushuka kwa masala mbalimbali ikiwemo miji hii. Kilwa hii ilipanda ikashuka, karne ya 18 ikashuka, ikaanguka dola ya Kilwa. Imeendelea kuwa hivyo, ndiyo Kilwa iliyosahaulika mpaka karne hii ya 20. Lakini kwa wasomaji wa Biblia turejee kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari ule wa 8. Andiko linasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa muktadha wa Tanzania wana Kilwa tulikuwa na kilio cha kusema ni nani atakayerudisha hadhi ya Kilwa kabla ya mwisho wa robo ya karne ya 20. Mama Samia anasema mimi hapa, mimi nitafanya kazi hiyo. Rais Samia amekuja kutujengea bandari ya uvuvi Kilwa yenye gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 266, ongeza bilioni 10. Hakuna kama Mama Samia. Kwa wanaosoma Qur'ani, rejea Qur'ani sura ya 27 surati Namli aya ya 40. Nabii Suleimani alikuwa amepatwa na dharura. Dharura hii ndio dharura ambayo ilitukuta wana Kilwa. Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, qala alladhi indahu ilmu min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Dharura iliyomkuta Nabii Suleimani, akatafuta wenye maarifa makubwa ya kufanya jambo la dharura ya kuleta kiti cha enzi cha malkia wa Sheba wakati huo Bilqis. Akatokea mwenye elimu kubwa akasema, mimi ndiye ambaye nitaleta kiti hicho kabla ya kupepesa jicho. Wanakilwa tunauliza, ni nani atakayerudisha hadhi ya Kilwa kabla robo ya kwanza ya karne ya 20 haijaisha, ya karne ya 21 haijaisha? Mama Samia anasema mimi hapa nitafanya kazi hiyo. Bandari hii ya uvuvi ambayo inakuja kuchechemua viwanda vya kusindika samaki na mazao ya bahari pale Kilwa, inakuja kuchechemua miundombinu mingine ya kimataifa ikiwemo uwanja wa ndege wa kimataifa, masoko ya samaki pale Kilwa, vituo vya kuhifadhia samaki, karakana ya kujenga meli ya uvuvi ambayo Mheshimiwa Waziri ametaja katika hotuba yake. Hiyo ndio kazi ambayo sisi wana Kilwa tunakuja kuiona Kilwa ya karne ya 13. Hiyo ndio kazi ya Mama Samia. Mama Samia amemaliza kazi yake kwetu sisi wana Kilwa, deni limebaki kwetu sisi. Na sisi wana Kilwa tunasema kabla ya maeneo mengine hawajamheshimisha Mheshimiwa Rais Samia, sisi wana Kilwa mwaka 2025 tutakuwa wa kwanza, wengine watafuata. Hatuna mashaka na Mheshimiwa Rais Samia ameiheshimisha Kilwa. Bandari ya uvuvi inakuja kuleta mabadiliko makubwa, mapinduzi makubwa ya kiuchumi, mapinduzi makubwa ya ustaarabu na ya mahusiano mengine ya kimataifa ikiwemo utalii. Sisi wana Kilwa tunachomwahidi Mheshimiwa Rais Samia mwaka 2025 tutaanza sisi, wengine watafuata. Baada ya hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, uniruhusu niwasilishe maombi Ya wadau wa sekta ya uvuvi kwa Mheshimiwa Waziri. Nikianza na Kilwa Kivinje na Kilwa Somanga, wanauliza ile ahadi ambayo sisi wabunge tulipitisha hapa ya kujengewa masoko Somanga na Kivinje inatekelezwa lini? Nitaomba utakapokuja hapa wanakilwa wapate majibu haya. Wakulima wa mwani nao wana hoja yao. Nimetembelea, tunashukuru umetualikia hapa wanamwani, wadau wa mwani kutoka Kilwa, kutoka Mafia, tumetembelea na wao wanasema kwamba wanaomba serikali iwatafutie masoko, kwa sababu hapa Tanzania upande wa bara kumekuwa na mnunuzi mmoja tu, kwa hiyo amemonopolize soko la ununuzi wa mwani. Wanaomba wapanuliwe wigo wa wanunuzi wawe wengi zaidi, kuwe na ushindani, waweze kupata bei nzuri. La mwisho wanaloomba wadau wa mwani ni kuomba mashine za kuchakata. Mheshimiwa Waziri, ukipata nafasi tembelea wanamwani hawa, wanaombi mahususi la kuomba mashine za kuchakata mazao yao. Na nitoe wito kwa waheshimiwa wabunge, watakapopata fursa basi watembelee wajasiriamali hawa ambao wanachakata product za mwani mbalimbali hapa hapa Tanzania. Mwisho, boti za uvuvi ambazo Mheshimiwa Waziri unakuja kununua katika bajeti ambayo si muda mrefu tutaipitisha zaidi ya 450. Tunaomba awamu hii wale ambao walikosa mara ya kwanza wapewe kipaumbele. Lakini ushauri wa kipekee na mahususi kabisa katika vikundi ambavyo tumeviwezesha kuomba mikopo hii ya maboti ya uvuvi, niombe kwa unyenyekevu mkubwa Mheshimiwa Waziri, pale Kilwa kuna kikundi cha BMU Magengeni. Hebu fanya kama study hivi, fanya kitu kama case study hivi. Hebu wakopeshe BMU Magengeni boti moja katika boti 450 unaweza kwenda kugawa katika mwambao wa pwani huu, alafu uone matokeo yake. Wao wanasema kwamba wataitumia boti hii kwa ajili ya uzalishaji, wataitumia boti hii kwa ajili ya doria, wataitumia boti hii kama dharura pale ambapo maafa au majanga yanatokea katika bahari zetu. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja.